Watu wengi wanasema lile goli la Yanga wamedhulumiwa.
Yani take it from me. Hata hao wanaosema kwamba Yanga amedhulumiwa, they are not sure kwamba lilikuwa ni goli.
Wewe kwa mtazamo wako na namna unavyofahamu michezo, pale ni goli sio goli?
Hamna mtu yote, yani kwa sisi ambao tunaona kwa kutumia video, hamna mtu yote ambaye anaweza kusema lile ni goli au sio goli, kwa sababu sheria ya kufungwa goli inataka mpira uwe umevuka 100%. Maana yake hata ukivuka kwa 99% sio goli. Sasa it's very hard, ni ngumu kwa sababu ule mpira, kumbuka ni video, mpira unadunda, unanyenyuka. Kwa mtu ambaye anaweza akaonyesha kwamba ule mpira kwa 100% ulikuwa umevuka au haukuvuka, tulitakiwa sasa kama tungekuwa labda na teknolojia kubwa tungefanya vertical view kwamba unapigwa ule mstari afu picha inapigwa juu na mpira ukiwa pale chini, kwa sababu sisi wote tunaona ule mdundo na kutoka. Ni ngumu sana kusema ule mpira umevuka kwa 100%.
Ila ile picha ukiangalia kwa mfumo wa ile video inavyo, goli linavyoingia, mpira unapoingia pap, ukiangalia kwa slow motion, kwa sababu kuna watu ambao wabongo wamefika mbali, wamepiga slow motion ile picha. Ukiangalia unaona kabisa mpira umegonga mwamba alafu ukaingia ndani kabisa.
Umejaa alafu ukajaa, yani ukajaa kabisa.
Umeona eh? Ile ule mstari ule umevuka kabisa, yani mpira uko ndani, ila ulipodunda ukadundia nje.
Umevuka mstari kabisa. Na kwa nini refa hakwenda kuangalia VAR?
Hoja yangu iko hivi, ambayo mimi naiamini kwamba watu wengi hawawezi kutoa majibu ya 100%. Ni ngumu sana kujua ule mpira umevuka wote kwa 100% kama unatizama kwenye video, ila wote tunakubaliana kwamba zaidi ya asilimia pengine 80 ya ule au pengine mpaka 90% ya ule mpira uliokuwa umevuka
Ukizungumzia mpira kuvuka kwa 100% unamaanisha mpira kwa ukubwa wake lile boli lenyewe.
wote, yani kiasi kwamba unaona, labda nikuonyeshe picha fulani.
Ukishindwa, kwa mfano ukishindwa refa sasa akishindwa kujua kwamba ule mpira haukuvuka, anatakiwa afanye aende kwenye VAR.
Sio lazima, sio lazima.
Sio lazima.
Matukio ambayo refa anaenda kwenye VAR ni matukio ambayo kwa mfano kama unakumbuka aliitwa kwenye tukio la Lomalisa.
Yes.
Refa alitoa kadi ya njano.
Nyekundu ile Mm.
Sasa wale watu wa VAR walivyolitizama ile tukio wakadhani kwamba pengine alikuwa anastahili kupata kadi nyekundu, ndio maana walimuita mwamuzi. Yani matukio ambayo yanaweza ambayo ametoa adhabu halafu wale watu wanaona pengine ile adhabu sio stahili. Amempa mchezaji kadi nyekundu ambayo haikustahili kuwa kadi nyekundu kwa namna ambavyo watu wa VAR wanaona. Ndio
Kilichomfanya baada ya lile goli kilichomfanya asimamishe mpira pale kwa afanyaje?
kinachofuata baada ya lile goli, kwa nini alisimamisha mpira? Maana kama uliona lile tukio vizuri, ni kwamba baada ya kusimamisha mpira alikuwa anawasikiliza watu wa alikuwa anaongea na mic. Maana yake watu walikuwa kwenye VAR room walikuwa wanamwambia kwamba subiri tucheki kama lile goli, kwa sababu kama unakumbuka ile goli lilivyofungwa, Aziz Ki tayari alikuwa kwenye touchline anaenda kushangilia.
Alikuwa shangilia.
Kwa sababu kwa mtu yoyote aliona kwa macho hii ya kawaida zaidi ya 80% ya ule mpira ulikuwa umevuka. Kwa kama kungekuwa hakuna teknolojia, sisi wote hapa tungekubaliana kwamba ni goli.
Lakini teknolojia inatuonyesha kwamba mpira umevuka wote.
Nataka nikuonyeshe kitu.
Nani Yanga wameambiwa waandike barua na wameshaandika barua.
Nataka nitakuonyesha.
Unafikiri kungekuwa kuna kama ule mpira usingevuka, kwa kuna ulazima wa wenyewe kuandika barua? Wameandika barua leo.
Kuandika barua ni malalamiko. Na mara nyingi malalamiko yanakuwa na wewe ambaye unaona umeonewa. Kwa sababu kwenye kuonewa ni vile ambavyo unatafsiri. Na wengine wanatafsiri kwamba labda kwa sababu rais wa CAF Motsepe unajua kabla ya Motsepe kwenda kuwa president wa CAF alikuwa mmiliki wa Mamelodi. Kwa alipoondoka akajiondoa kwenye mambo ya kiutawala, amemwachia timu mtoto wake, sio? Kwa hiyo pengine watu wanaweza kawa wanahisi kwamba kwa sababu ya Mamelodi kuwa na mahusiano na rais wa CAF, ndio maana pengine hata mwamuzi, kama umeona kuna wengine wamechora VAR, wamemweka Motsepe, kuna wengine wamechora ile nembo ya Mamelodi, picha zilikuwa zina trend. Kwa hiyo nafikiri inaweza tu ni kuhusisha lile tukio na rais wa CAF, lakini Yanga kama wanahisi wameonewa, kulalamika sio jambo baya.
Na ile barua inaenda kwa nani? Si kwa rais mwenyewe wa CAF? Rais asaidia kitu?
No, ubaya wa mpira wa miguu ni kwamba matokeo ya uwanjani huwa hayabadiliki.
Kwa kile kifungu anasema kwamba ikitokea ikathibitishwa kuanza kufutia matokeo.
Yaani matokeo, take it from me, matokeo ya uwanjani kwa tukio lolote ambalo mpira ulimalizika dakika 90, matokeo huwa hayabadiliki. Ila kama Yanga kweli wakiprove au tukaona, kwa sababu mimi naogopa kusema moja kwa moja kwa sababu kuna kitu naamini kingefanyika kingetuonyesha clear zaidi. Kwa hiyo kama Yanga wataweka ushahidi unaothibitisha pasipo mashaka kwamba lile lilikuwa ni goli na lilikuwa lilikataliwa kimakosa, maana yake timu ya VAR itaadhibiwa, refarii wa katikati pamoja na linesman wataadhibiwa kwa sababu hawakuwa makini, lakini matokeo ya ule mchezo hayawezi kubadilishwa.
Kwa maana yake Yanga hapo kuna nusu finali haiwezekani.
Gone. Died and gone.
Sasa barua kwa ajili ya nini?
No, barua ni kuonyesha unajua kwenye mpira hata kuonyesha kutoridhika, yani kuonyesha kwamba umeonewa, inamfanya mtu anayepanga ile ratiba pengine next time awe makini, au kunapotokea tukio la namna ile, sio tu katika mechi yako, kwa sababu unajua unapokuwa kiongozi wakati fulani watu wanapoleta malalamiko mara kwa mara, pia kama kiongozi naanza kukuletea maswali kwamba unaongozaje, kwa nini vitu vinaonekana on ground haviendi sawa sawa. Kwa hiyo Yanga kulalamika ni haki, na inawezekana malalamiko yao, kwa sababu mimi nahofia kusema, kwa sababu nafahamu namna ambavyo teknolojia ingetusaidia sisi wote. Yaani kuna namna ukiangalia kwa mfano katika Premier League Uingereza, nitakuonyesha baadhi ya picha. Ukiangalia katika Premier League, zilikuwa scenario kama zile, refa anawasiliana na VAR team, alafu baadaye kwenye TV unachorwa ule mstari na namna mpira ulivyo dunda. Niliwahi kuona hivyo, nilikuwa naangalia siku moja ilikuwa mechi ya Man City na Everton.
Ile teknolojia na nadhani
Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo.
kwenye hii teknolojia hiyo wameshindwa kuipresent kwa sababu ule mpira hauko karibu na mstari. Ule mpira umeenda mbali kabisa na mstari kwa video ambayo jinsi zinaonyesha. Kwa hiyo sasa tafsiri nimeona clip moja anaonyeshwa Baka yuko, yani ameshamaliza, anaonyeshwa Ibrahim Bacca wako vyumbani, anaonyeshwa ile clip anashika kichwa kwamba hii yani mpaka hii inakataliwa vipi?
Ibra.
Yaani ile inakataliwa vipi? Kwa hiyo inawezekana labda Yanga kafanikiwa
Mimi ambacho naweza nikakuhakikishia nikiwa nimekaa hapa, Yanga anaweza akafanikiwa kuandika barua na kupeleka malalamiko yake, lakini ambacho naweza kukuthibitishia kwa uelewa wangu wa mpira nikiwa nimekaa hapa, kile tukio haliwezi kubadilisha matokeo ya uwanjani.
mechi, haiwezi ikarudiwa mechi.
Haiwezekani.
Matokeo kufutwa.
Yaani haiwezekani. Matokeo kufutwa, kuna vitu vinaweza kupelekea matokeo kufutwa. Kwa mfano, labda pale kungetokea shambulio au kumetokea baruti, kumetokea wanaita matukio, labda mashabiki wangevamia uwanja kwa mfano, baada ya ile tukio kutokea, si Yanga wamenyimwa goli kama ambavyo wengi tunasema Yanga amenyimwa goli, sio? Sasa mashabiki wa Yanga wameingia uwanjani, labda pengine hayo ni mambo ambayo unaweza ukasema ule mpira haukwisha, sio? Au pengine kumetokea shambulio, imecheza dakika 80, kumetokea tukio ambalo sio la kawaida, kumetokea sio tetemeko, kumetokea tishio la kuwepo kitu fulani uwanjani, au kumetokea si mambo labda ubaguzi wa rangi, pengine wachezaji wameamua kuondoka uwanjani. Hayo ni mambo ambayo angalau yakilalamikiwa yanaweza kujenga hoja, na mechi hairudiwi full. Mechi inarudiwa kuanzia pale ambapo ilivunjika.
Kwa mfano wachezaji wa Yanga wangereact pale kwamba hatuchezi mpaka refa kaangalie VAR.
Refa angesubiri kwa dakika 15, wasiporudi uwanjani anamaliza mechi na Mamelodi anapewa ushindi wa nafikiri point 3 na goli 3. Point 3 na goli 3. Kwa sababu nafikiri mahali ambapo Sisi wengi naelewa hoja ya watu wengi, lakini matukio yale hayamlazimishi mwamuzi kwenda kuangalia kwenye VAR, ila yanamlazimisha mwamuzi kuwasiliana na timu iliyoko kwenye dressing room. Mimi nafikiri hapo ndo mahali ambapo watu wengi tunachanganya vitu. Kuna matukio ambayo ile timu ya VAR inaweza kumwambia mwamuzi nenda katizame. Na nimekupa mfano, matukio hayo ni kwa mfano, refa amempa mchezaji kadi nyekundu katika tukio ambalo wao wakitizama wanaona haikupaswa kuwa kadi nyekundu. Au refa amempa mchezaji kadi ya njano sehemu ambayo wao wanaona haikupaswa kuwa kadi ya njano. Au mchezaji amempiga mchezaji mwingine kiwiko, amefanya faulu ambayo mwamuzi hakuiona. Sio? Sasa pale anaitwa kwamba bana, kuna tukio hili limetokea. Wewe kwa sababu ya situations za uwanjani ulishindwa kufanya nini? Kuiona. Hebu katizame upya afu jiridhishe kwamba je, ingetokea tukio hili ulikuwa na nafasi ya kutoa adhabu au hapana. Hayo ndio matukio ambayo mara nyingi mwamuzi anaweza kuitwa kuja kuyatizama. Na ndio maana nimekupa mfano kwenye mechi hiyo hiyo ya jana ya Yanga. Kuna tukio alifanya Lomalisa, alimchezea faulu Mudau. Refa alitoa kadi ya njano. Watu wa VAR wakamuita. Na mimi ninavyofahamu watu wa VAR walimuita kwa sababu walikuwa wanaona ile faulu ana deserve kwa kadi nyekundu. Lakini unajua kwa nini hakumpa kadi nyekundu? Na kimsingi lile kosa lilikuwa ni kosa la kadi nyekundu. Na kwa nini inakuwa kadi nyekundu? Kwa sababu ukiona Lomalisa wakati anaenda kufanya ile tackling, alinyenyua mguu ukagusa kwenye hii mnaita nini? Shin, ili eneo la nyuma la mguu wa Mudau. Sawa? Lakini ambacho naamini refa alimpa advantage Lomalisa ni kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema ni game of touch, yani ni mpira wa mguso. Sasa nadhani alichoamua ni kwamba ule mguso kati ya mguu wa Lomalisa na Mudau haukuwa mkubwa kiasi cha kufanya Mudau kuumia. Kwa hiyo nafikiri ndio maana alikubaliana kuwa na ile kadi ya njano.
La mwisho sasa. Kutoka kwako kimsimamo. Lile ni goli sio goli?
Maoni yangu mimi hayawezi kusema ni goli wala sio goli, kwa sababu ninaamini nina sehemu ambayo sijaiona. Yaani kuna sehemu nikiona, yani mimi ile video ukipata vertical view ya ile picha ndio inaweza kukwambia kwamba ni goli au sio goli. Na ndio maana hata kama unakumbuka tunaanza mazungumzo yetu nilisema watu wengi tunatoa maoni kwamba ni goli kwa sababu tunaamini mpira ushavuka eneo kubwa. Lakini sasa sheria ya kufunga goli haisemi eneo kubwa. Sheria ya kufunga goli inasema mpira wote ni lazima uwe umevuka mstari wa goli.
Hata ukidunda na kurudi nje.
Hata yani alimradi umevuka. Yaani ukidunda ndani mpira wote afu karudi nje, hilo inahesabika ni goli. Ila ukidunda nje ukienda ndani sio goli. Kwa sababu kinachohesabika ni goli ni ule mdundo wa kwanza